Zake hapa akaziona bosi wake anaitwa Ima, alivutiwa nazo kinoma yani. Hivi ndio huwa unafanya muda wote? Samahani, nilikuwa nafanya usafi tu. Mchizi alikuwa na safari zake hapa, kwa hiyo akaaga leo atachelewa kidogo kurudi. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu, naitwa The House Keeper. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sara leo katoka zake bafuni anaimba tu, yupo kwenye kitaulu na mbiwa. Mara Ima kaingia, yeye kazi yake ilikuwa ni kuangalia wowo tu inavyotikisika pa nyuma. Hakikisha unafunga mlango wako vizuri kama hujavaa. Sawa mkuu, kama unajaribu kunitongoza hesabu umeshindwa. Wewe sio aina ya wanawake ambao mimi nawataka wewe. Mchizi akawa amesepa hapa ndani. Alipotoka tu Sara akaanza kujiongelesha mwenyewe. Yaani mtu anashindwa kupenda wowo kubwa kama hili na ni laini hivi, ana matatizo huyu. Ima leo ameamkia mazoezini, anapasha vibaya mno, piga push up za maana hapa. Alipopumzika kidogo tu akawa amemwita Sara amletee glasi ya juice. Sara akasema kwa nini sikuletee mayai au maziwa? Haya, kaniletee mayai ya wasichana, niangalizie yale mazuri kabisa. Sawa eh? Unajua nini kuhusu breakfast wewe? Ukifungua kinywa na vitu vya sukari utasababisha sukari yako ipande. Oh, nikumbushe tena umesoma chuo gani wewe? Sijasoma mkuu. Hujaona hata kuta za chuo na unajifanya mjuaji. Vipi kama ungesoma sasa? Akamfukuza pala akamletee juice. Mchizi akaendelea na matizi huku Sara analalamika hajasikilizwa licha ya kumshauri vizuri. Mchizi alipoletewa juice akaipiga chap chap yani, kisha akamfukuza Sara aondoke hapa ndani. Mida fulani hivi ya jioni, Sara ameweka miguu yake juu ya kocha na angalia TV. Mara Ima akaingia na ngoma yake moja hivi. Ngoma ikauliza, huyu ni mke wako? Mungu niepushe na hii laana, hawezi kuwa mke wangu huyu. Akaichukua ile ngoma akaenda nayo chumbani. Mchizi akawa anajisifia hapa, sijui anaenda kumpa staili ya mbu leo hii. Hadi Sara ikamchanganya kabisa, akaijaribishia ikamshinda hapa. Emma alipofika chumbani tu hali yake ikabadilika vibaya mno, akawa anatetemeka kwa nguvu. Ngoma basi naelewa, ikabidi mfuate Sara ili aje amsaidie hapa. Sara akaja mkuku mkuku chumbani, akamchukua mchizi kisha akampeleka bafuni ili akapate maji kidogo, pengine anaweza kupata nguvu tena. Sasa mchizi aliposhtuka asubuhi akajikuta hana nguo. Uliniosha kidogo, nipe ugonjwa wa moyo. Mchizi akasema ni namna ambavyo mwili wako unakuaga baada ya kulewa sana. Kama nisingekuwa mimi ungekufa wewe. Nilienda jikoni kukupikia ili walau upate ahueni. Kwa nini upike wewe? Ulitaka mteja wangu ufe? Ehe, Sara alikuwa anafanya nini? Akasema alikataa kuja hadi Emma akashangaa ise. Mchizi akamwomba bibi ampe namba ya muamala ili amtumie pesa kama sehemu ya shukurani tu kwa kila ambacho alikifanya jana usiku. Akamtumia kama 400,000 hivi. Ngome ilishukuru kinoma yani. Wakati wa msosi mchizi akawa bize kumwangalia Sara. Haamini kabisa kama alikataa kuja kumsaidia jana. Sara, ulichokifanya jana ulikuwa na maana gani? Sara akasema aliamua kumsaidia tu maana hakuwa kwenye hali nzuri. Aliyekuwa anajisifia kumsaidia Emma alikuwa amekaa pembeni tu anaamrisha. Halafu akaja kujitapa yeye ndo akafanya kazi kubwa jana. Sara akaomba asifukuzwe kazi kwa sababu hii ndo kazi anayoitegemea sana. Ngome ikasema amfukuze tu, hana maana yoyote hapa. Ungeona alivyokutelekeza jana. Mchizi naye akaingia kwenye mfumo, akamwambia kuanzia leo atakuwa anafanya kazi akitokea nyumbani. Sara aliomba sana pale yani, maana mshahara wako unaweza kuishia kwenye nauli wote. Ngome kaisi yenyewe ndio itapata nafasi ya kuishi hapa, lakini mwana hana time nayo kabisa, akataka iondoke hapa ndani. Leo tena Emma amerudi amelewa kinyama yani, ikabidi Sara amchukue ampeleke chumbani. Mchizi akaamka tena asubuhi akajikuta amevuliwa nguo. Imagine unaishi na mfanyakazi wa kike halafu unajikuta umelala bila nguo asubuhi. Huku Sara alikuwa anaongea na mpenzi wake kwenye simu, anamwambia kazi ni ngumu sana hapa. Emma akamuita kwa nguvu kinoma yani, nimefikaje hapa? Nilikusaidia. Ulifanyeje? Nilikutoa sebuleni nikakupeleka bafuni. Nyamaza! Mchizi akawa anajiangalia tu. Kwa hiyo umemwona mchizi eh? Hapana, sijaona kitu. Na hapa kabisa sijamuona. Nimemuosha lakini sijamuona kabisa. Umeosha kila kitu? Nani alikuambia umuoshe wewe? Sijaona, nilikuwa nimefumba macho. Mchizi akamfukuza Sara pale. Huyu mwanamke amenimaliza, ameona kila kitu. Emma haelewi kabisa hapa. Akaona hapa ili iwe sawa anapaswa na yeye aende akamchungulia akiwa uchi. Sara kumbe aliona bana, akasema ni kubwa kubwa hivi. Mara mlango ukagongwa, ikabidi afungue. Na hisi umeenjoy sana. Hapana, sijaona kitu. Emma akamtaka na yeye atoe nguo zake pale ili amchungulie. Yeye anachokitaka ni kubalance mzani tu, sijui akichungulia ndo ataridhika au mchizi. Sara akasema hajaona sana, aliona kidogo tu. Mwana akaendelea kumsihi sana Sara atoe nguo zake au amfukuze kazi. Sara akakubali kutoa nguo zake bana, anaona akifukuzwa kazi ana sehemu nyingine ya kwenda. Huyu mchizi ni rafiki yake Emma, anaitwa George. Hapa amekuja muda mrefu kinoma, aligonga sana hapa nje, lakini mwana yuko bize kutaka kuangalia zaga za mfanyakazi wake tu. Huku ndani mchizi akaokota simu ya George, akamwambia yuko mlangoni kwake na amegonga sana yani. Ikabidi mchizi aachane na hili zoezi aende kumfungulia George. Hawa washikaji kuna sabuni wanaiwania kila mmoja, kinachosubiriwa ni nani kati yao atashinda hiyo sabuni. Kama Chelsea inaweza kushinda ligi ya mabingwa mara mbili na Arsenal hajapata kitu, kila kitu kinawezekana tu. Niambie nani ni moyo wa London? Emma ni shabiki kinoma wa Chelsea na George ni shabiki wa Arsenal. Sasa kila mtu alikuwa anaisifia sana timu.
Yake. Emma akamwagizia mchizi maji anywe. Sara si akamletea maji kwenye kikombe mchizi. Emma akagoma asipewe yale maji. Unampaje maji kwenye kikombe cha glasi? Umesema nimletee maji. Unajua ni nani huyu? Ni shabiki wa Arsenal. Arsenal na vikombe haviendani kabisa. Mpe bia asafishe mwili wake huyo. Mchizi akaomba aletewe juice. Emma akasisitiza asipewe vikombe vingi vya juice, maana Arsenal na vikombe hawapatani kabisa. Lakini Emma akaagiza aletewe pombe yeye. Sara akaandaa vizuri kabisa, akaweka juice na pombe pembeni, lakini akafikiria sana, kisha akairudisha ile pombe kwenye friji. Badala ya pombe akamwekea juice mchizi. Basi bana, Sara akaleta vinywaji hapa. Emma akashangaa akaletewa kile ambacho hajaomba. Sara akamwambia mchizi amekunywa dawa za malaria, kwa hiyo hawezi kunywa pombe kwa sasa, ndio maana ameamua kumletea juice. Tangu lini umekuwa daktari wangu wewe? Hicho ndo kilimuua kaka yangu, alikunywa dawa za malaria halafu akapiga na pombe. Sara akasema kwa sababu ni mfanyakazi wake lazima muhudumie vizuri ili mwisho wa mwezi amlipe mshahara wake. Mchizi akamfukuza na juisi yake hapa. Acha Sara aipige mwenyewe ile juisi. Kaka, una bahati sana yani, yule msichana amekamilika. Yeye ndo ana bahati, nimemwajiri mimi. George alimsifia sana Sara pale. Basi Emma anaelewa hapa. Wakati Sara anaenda sokoni leo akakutana na George. Ikabidi George ampe lifti ili walau amsogeze sogeze sokoni. George ikabidi amuulize Sara, anajua sana mambo ya nutrition huyu, amejifunza wapi? Sara akasema anatumia sana Google. Stori nyingi sana zikapigwa pale mtu wangu. George leo amekuja kumtembelea Emma tena. George kila kija hapa ana njaa kinoma yani. Mwamba akamwambia anapaswa aende kwake. Mara Sara akaja kuwakaribisha msosi hapa. Mchizi akasema akipata njaa atamwambia. George alimsifia sana Sara anafanya kazi nzuri, lakini Emma anaelewa sasa. Muda wote alikuwa anamponda Sara tu. Basi bana, mchizi kamletea mkataba wa ile sabuni. Emma ndo ameshinda bana. Alimshukuru kinoma George aisee. Wakati wanaendelea kuzungumza, mara mlango ukagongwa. Alikuwa ni mchizi wa delivery. Emma akahisi pengine mchizi amekosea namba ya nyumba, lakini mchizi akasisitiza ni nyumba hii hii, nina mzigo wa Sara. Mchizi hakuamini kabisa, ikabidi amuite. Huyu kijana amesema na mzigo wako? Ndiyo, umetoka kwa mpenzi wangu. Ikamchapa hii. Sara akachukua zawadi zake kisha akawa amesepa. Emma akaja analalamika kinoma kwa George, eti ana mwanaume, kwani anakatazwa? Hapana, lakini mkataba wake unamtaka asilete mapenzi kazini. Sara ni mzuri, acha wanaume wamwangalie, hilo haliwezi kutokea kwangu. Una wivu? Nimwonee wivu yule? Huku Sara alikuwa na enjoy tu na maua yake. Mara akafumwa na Ima hapa. Mchizi alifoka kinoma, yani ni wivu tu. Huu ujinga wako usifanye muda wa kazi wewe. Sara ikabidi aombe ruhusa ya kutoka, maana leo ni Jumapili. Emma akasema mkataba wako unakuruhusu kutoka Jumapili. Makasiriko yalikuwa ni mengi mno, eti hataki hata zawadi ziguse jiko lake aise. Imagine mtu akaanza kusafisha hapa kwenye jiko. Mishele fulani hivi mchizi akiwa ameketi zake hapa, Sara akaja kutoa taarifa kuwa anatoka kwa sababu ni siku yake ya mapumziko leo. Akamwambia mchizi anaenda kuonana na mpenzi wake. Mwana hakutaka hata kumsikia yani. Akamwambia atoke hapa. Baadaye akaanza kujilaumu tena, kwa nini kamruhusu atoke. Mishele fulani hivi ya usiku, mchizi amesubiri hadi akapitiwa na usingizi hapa ndani. Alikuwa anamsubiri Sara tu muda wote yani. Sara aliporudi akaanza kumfokea. Umetoka wapi? Nilikuambia naenda kumwona mpenzi wangu. Ni mwanaume gani mwenye akili timamu anaweza kumfungia mwanamke hadi muda huu? Ni bora uniambie anafanya kazi gani, na hata hivyo alikupeleka gesti gani? Sara akasema hawakwenda gesti, walienda mgahawani tu kula na kunywa ice cream. Mchizi ndo akawa mpole hapa. Sijui ni wivu huu babu anamsumbua, anaona wivu lakini hajui kama ni wivu. Anachodai yeye anamjali tu kwa sababu anaishi kwenye nyumba yake. Leo Sara akapokea simu ya nyumbani, anaambiwa mama yake yupo hospitali anaumwa sana na madaktari hawawezi kumtibia bila kutumiwa pesa, na hapa alipo hajalipwa mshahara wake muda sasa. Ikabidi aende kumkumbusha Emma pesa anayomdai amlipe ili amtibie mama yake. Samahani bosi, nimekuja kukukumbusha mshahara wangu hujanilipa. Kwa sababu ya mshahara ndio umeingia chumbani kwangu ili unichungulie? Sara kakataa hapa. Kwa hiyo mipango yako ni kuja kwenye nyumba yangu kunitongoza eh? Mchizi alikuwa hataki kabisa kumlipa pesa yake. Imagine mtu amekuja kudai mshahara wake halafu yeye akaanza kutoa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Mchizi alikuwa hataki kabisa kumlipa pesa zake, akaanza kumsingizia amekuja kumchungulia chumbani kwake. Imagine akataka kuvua muonyeshe hapa, ikabidi Sara asepe tu. Sara akarudi chumbani kwake, hana namna tena, pesa anayodai hajalipwa na hana sehemu ya kuipata hiyo 400,000. Akampigia mchumba wake hapa ili walao amsaidie. Mchumba wake naye akamkataa ise, ikabidi apige goti chini ili amwombe Mungu wake amsaidie tu. Leo George amekuja kumcheki mshikaji wake hapa, lakini alivyomwangalia Sara akagundua hayupo sawa. Sara akasema mama yake anaumwa sana na anahitajika kufanyiwa upasuaji na hana hiyo pesa, kwa hiyo ndo kitu ambacho kinamchanganya sana. Mchizi bila mambo mengi akaomba namba ya akaunti ya Sara ili amtumie pesa. Kweli ase, mzigo ukasoma kwa Sara, ametumiwa kama 500,000 hivi. Sara hakuamini kabisa ise, alishukuru kinoma hapa. George akamwomba sana asimwambie Emma kama amempa pesa kwa sababu akimwambia